Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo nilipenda niliongelee ni swala zima la ofisi ya mashtaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetuambia hapa kwamba ofisi hii imefanya kazi kwa mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ukweli pengine kwamba imefanya kazi kwa mafanikio, lakini vile vile wameonyesha kwamba bado kuna matatizo hasa ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa hukumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ni swala ambalo lina impact kwenye kutenda haki, lakini lina impact kwenye kuvutia uwekezaji wa ndani na nje, kwa sababu sisi tunaangaliwa na mataifa mengi pamoja na tunaangaliwa na wawekezaji kwamba ni nchi ambayo inathamini sheria zake. Sasa hukumu inapotoka na inapokuwa DPP ameshindwa kesi, ni swala la governance kwamba hukumu hiyo itatekelezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende mbali zaidi, hatuwezi kufumbia macho swala kwamba ofisi hii ya DPP imekuwa na sintofahamu nyingi kubwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Na jambo hili limeongewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, na amekwenda mbali zaidi akataka akaunda tume ya jinai ili iweze kwenda kuangalia haki jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi hii ni ofisi muhimu sana katika utawala bora. Na nipende kumwongelea Jaji Samatta ambaye wengi tunamfahamu, ni jaji ambaye alifanya kazi kama DPP miaka ya 70, lakini akawa jaji mkuu ambaye alistaafu mwaka 2007. Yeye alisema maneno yafuatayo: DPP na maofisa walio chini yake ni watumishi wa nchi ambao wajibu wao ni kulinda maslahi ya umma, yakiwemo yale yanayohitaji mtu asiyeonyeshwa na ushahidi kuhusika na utendaji wa kosa la jinai hashitakiwi, na mshtakiwa ambaye ushahidi dhidi yake hauthibitishi kwamba alitenda kosa hatiwi hatiani. Maneno haya ni ya msingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ofisi hii kama ingezingatia maneno haya, nadhani tusingekuwa na sintofahamu ambazo Mheshimiwa Rais ameziongelea kwa kina. Lakini nipende kusema wahasibu wao tunasema wanajumlisha na kutoa, lakini wanasheria wana mambo matatu: unaangalia facts, unaangalia evidence, una apply law. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba inawezekanaje tukawa na ofisi ya DPP ambayo inakwenda kwenye kesi inashindwa, kwa sababu kesi ambayo hawatakiwi washindwe, hawatakiwi hata waipeleke mahakamani, kwa sababu hizo ni basic principles za sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kwamba swala la kutotekeleza hukumu, ingekuwa ni vizuri hii tume ya haki jinai itakapofanya tathmini yake ichunguze kwa kina kuona maofisa ndani ya ofisi ya DPP ambao kwa makusudi wanafanya mambo ambayo yanaitia nchi hasara na inasababisha wao washinde kesi, halafu inapofika kwenye kulipa wao wenyewe tena hawataki kutekeleza hukumu kwa kutulipa. Jambo hili lina madhara kwenye uwekezaji wa nchi, lina madhara kwa kuonyesha kwamba sisi hatuwezi kutekeleza mikataba, na hukumu ni kama mkataba ambao mahakama imeutoa ili utekelezwe kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Asante sana Mheshimiwa Deo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.